Habari ya wakati huu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo. Karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Margaret Itala, nitakayekuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tunaanza na habari za kitaifa. Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Dr. Abdalla Sadala Mabodi amepongeza umoja na mshikamano ulioonyeshwa na viongozi wa dini na siasa kwa umoja wao wa kuhamasisha wafuasi wao kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi bila ya kujali tofauti zao. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Mabodi, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, amezitoa pongezi hizo wakati akizungumzia mwamko wa wananchi na walivyoipokea sensa ya watu na makazi inayoendelea nchini.
Sensa ni ya elektroniki, sensa ni ya kileo kuliko sensa zote nyingine kwa sababu imehamasisha wananchi wote. Sensa wamehamasika, lakini na kutopea. Yaani unahamasika alafu unatopea kichwani kwamba sasa na iwe. La tatu ni kwamba limeingia Tanzania nzima imekuwa linashangiliwa. Wa huku Makunduchi anamjua wa Tabora yukoje, wa Tabora anamjua wa Lindi yukoje. Hii ni jambo zuri sana na limeleta umoja wa kitaifa.
Mbali ya pongezi hizo, pia naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar akawaomba Watanzania kuendeleza umoja huo kwa maslahi mapana ya taifa.
Sensa peke yake imetuunganisha, kwani hakuna mambo mengine ambayo yanaweza kutokezea yakatuunganisha? Wazungu wanasema haya ni zile points za conversion, consolidation, kuliko zile point of diversion, yani yale yanatuunganisha kuliko yale yanayokwenda pembeni. Ikiwa ni imetokezea swala hilo, basi tuanze kuyatafuta, na sisi sasa hivi tunazungumza maridhiano ya kisiasa.
Naye katibu idara ya itikadi na uenezi taifa Shaka Hamdu Shaka amesema Tanzania chini ya Rais Samia imekuwa na maendeleo ya kupigwa mfano ndani na nje ya Tanzania.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amerudisha umoja, upendo na mshikamano ndani ya taifa letu. Na nimekuwa nikisema tulikotoka ni kuzuri, lakini tulipo pazuri zaidi na matarajio ni makubwa. Kwa hiyo Watanzania wana matarajio makubwa sana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameliunganisha taifa, lakini kwa namna ambavyo ana dhamira njema ya kuhakikisha kwamba umoja huu na mshikamano huu uliopo unazidi kuimarika ndani ya nchi yetu.
Aidha, Shaka Hamdu Shaka amesema si vyema umoja ulioonyeshwa na viongozi na wananchi ukapuuzwa baada ya kumalizika kwa zoezi la sensa ya watu na makazi nchini.
Na bahati nzuri tunaye kiongozi ambaye ameshaonesha maono, ameshaonyesha njia, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni vyema sasa tukatafsiri maono ya rais wetu kwenye mambo makubwa yanayohusiana na maslahi mapana ya taifa, basi ni vyema tukaendelea kuungana.
Kauli za viongozi hao wa Chama cha Mapinduzi wamezitoa baada ya kukamilisha zoezi la kuhesabiwa katika makazi yao yaliyopo wilaya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Madereva wa malori wanaochukua saruji kutoka maeneo mbalimbali nchini katika viwanda vya mkoa wa Tanga wamelalamikia hatua ya kukaa muda mrefu bila kupakia mzigo, hali inayosababisha bidhaa hiyo kuchelewa kufika kwa wakati kwenye miradi mbalimbali. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Nyuma yangu ni baadhi ya malori ambayo yamefika hapa katika kiwanda cha saruji cha Simba Cement kwa lengo la kuchukua mzigo na kuweza kusafirisha kwenda maeneo mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi. Changamoto kubwa ikiwa ni kukaa kwa muda mrefu wakisubiri upatikanaji wa bidhaa hiyo.
Kwa muda ambao nimekaa hapa na takriban wiki 3 hapa, kama hivyo unavyoona kupakia mgogoro, gari zipo nyingi kama mnavyoona hivi. Hawajatuelezea sababu ya msingi, mara anasema umeme, mara hivi, mara hivi.
Leo tuna siku ya 7 tupo hapa. Yaani ninavyokuambia, ina maana tulipitiliza hata nyumbani, ina maana tujalala. Tukaja hapa hatuelewi kilichokumba huko ndani kwamba ni kitu gani. Ila kutoka jana ndio tukasikia tetesi kwamba bwana wana shida ya umeme.
Tushatumia hela nyingi mpaka sasa hivi hatuna hata hela. Ni muda mrefu kwa sababu tunajua mileage zetu sisi tukaa sehemu muda mrefu.
Channel 10 imefika hapa kujua ni nini hasa changamoto kubwa inayokabili wamiliki wa kiwanda hiki.
Ukiwa na umeme kidogo wa kuzalisha klinka tu, una umeme wa kusaga simenti, ina maana simenti hakuna. Kwa mfano, leo hii toka asubuhi hatujauza hata mfuko mmoja. Tunajali sana miradi mingi ya serikali. Mfano kama leo kuna oda moja ya msingi ambayo inatakiwa gari liwe limepakia toka juzi liende Kahama kwa ajili ya mradi wa bomba la mafuta. Tumeshindwa. Tumeongea na mteja kwamba bwana, hapa tuna changamoto. Hakuna uzalishaji kwa sababu umeme hautoshelezi.
Tuna baadhi ya wateja kutoka nje ya nchi ambao wanatuletea kama taifa fedha za kigeni.
Lakini kutokana na changamoto ya uzalishaji imebidi tukatae baadhi ya oda zao.
Mhandisi Julius Sabu ni meneja wa shirika la umeme nchini kwa mkoa wa Tanga. Hapa akaeleza sababu za upungufu wa nishati ya umeme kwenye viwanda na maeneo ya makazi ya wananchi.
Sasa hivi tuna zoezi ambalo tunalifanya la kubadilisha zile kondakta na kuweka ambazo zina uwezo wa kubeba hadi megawati 200. Zoezi la kubadilisha waya limeanza tangu mwezi wa 7 na linaendelea. Tunategemea ifikapo mwezi Oktoba tutakuwa tumekamilisha hili zoezi na tutapata umeme wa kutosha kabisa kwa ajili ya viwanda vyetu vya Tanga. Wakiendelea kutumia full load, ile transformer yetu iliyoko Morogoro itazidiwa. Linaathiri pia wananchi. Unakuta kuna baadhi ya wananchi kwa kipindi fulani hawana umeme, lakini baadaye wanapata umeme.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Wafugaji na wakulima wilayani Hanang mkoani Manyara wamefanya maandamano ya amani hadi ofisi za mkuu wa wilaya ya Hanang Janet Mayanja ili kutoa zawadi ya mifugo na ngano kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kutoa shukrani kutokana na kuridhishwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye maeneo yao. Elia Kimani ana undani wa taarifa hii.
Majani haya ni ishara ya amani na baraka kwa mila na desturi za watu wa hapa Hanang. Baada ya maandamano haya kufika kwenye ofisi za mkuu wa wilaya na kukaribisha, wakaeleza kinachowasukuma kusitisha shughuli zao na kuandaa maandamano haya.
Niko miongoni mwa watu walioandamana siku ya leo kumpongeza rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa ni kwa nini tumeandamana? Sisi wana Hanang, kabla ya hapo sehemu mbalimbali ya wilaya yetu ni kame hii, jambo ambalo hajawahi kutokea tangu Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania kutangaza kuwa jamhuri.
Sisi kama vijana pia tumeongozana na wanajamii wengine kwa ajili ya kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya mambo makubwa ndani ya wilaya yetu ya Hanang. Tuna stendi mpya, maji sasa hivi yanamiminika.
Lakini ni ipi kauli ya serikali wilaya Hanang kwa wananchi hawa katika miradi hiyo?
Kazi anayofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kila kijiji kuna mradi. Ukienda kusikiliza kero saizi, unawaambia tu kwamba kazi ile pale, fuatilieni, simamieni. Kazi kubwa sasa ambayo sisi tumebakiwa nayo kama viongozi ni kufanya ufuatiliaji na kusimamia miradi ikamilike kwa wakati, kwa kuwa miradi ni mingi sana, iko kwenye ngazi ya chini.
Ukweli wa wazi, wilaya ya Hanang tangu imezaliwa mwaka wa 85 hatujawahi pata miradi ya maendeleo mingi sana. Tumepata zaidi ya bilioni 7 wilaya ya Hanang. Tumezipeleka kwenye shule za sekondari, shule za msingi, tumepeleka maji, imepelekwa barabara.
Mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewahimiza vijana wa kanda ya Ziwa Victoria kufuga samaki ili kujiongezea kipato na kuongeza fursa nyingi za ajira nchini. Waziri Ulega ametoa wito huo kwa nyakati tofauti akiwa ziarani katika wilaya ya Ukerewe na Ilemela mkoani Mwanza, huku akieleza kuwa rais na serikali yake Rais Samia Suluhu Hassan amejipanga kutumia fursa za uchumi wa bluu zilizopo ndani ya Ziwa Victoria kuwawezesha vijana kufuga samaki.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imejipanga kuwa na cages nyingi hapa, imetenga bilioni 20 kwa kazi hii hapa Ziwa Victoria peke yake. Kwa hivyo ninyi vijana, ombeni mkopo muweze kuwa na cages za namna hii hata 20, 30 ziwepo hapa zenye kuweza kutoa samaki wengi zaidi ili mpate mapesa mengi zaidi na kuajiri vijana wengine.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imeendesha zoezi la kupokea maoni ya wananchi juu ya bei iliyopendekezwa na kampuni ndogo ya uzalishaji umeme Husky Power Systems Limited kuuza unit moja ya umeme kwa shilingi 2441 katika kijiji cha Malangai wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Tupate taarifa kamili na Jimmy Mengele.
Hayo yamejiri katika mkutano wa taftishi kuhusu mapendekezo ya kubadilisha bei ya umeme unaozalishwa na wazalishaji wadogo wadogo na kuwauzia wananchi bila kupitia miundombinu ya TANESCO uliosimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti na Huduma ya Nishati na Maji EWURA, ili kupata maoni kutoka kwa wananchi na wadau juu ya bei iliyopendekezwa na kampuni ya Husky Power System ya kuuza uniti moja ya umeme kwa shilingi 2441, ambapo wananchi wa kijiji cha Malangai wilayani Kilosa wameonyesha kutokubaliana na bei hiyo na kupendekeza bei iliyo rafiki kwao.
Kwa sasa anayetumia taa atalipa shilingi 9,600. Atakayelipa 9,900 atatumia kwenye friji, kwenye ma TV. Kwa hiyo huyu anayetumia taa tupu huwa ananyonyeka tofauti na yule anayetumia kwenye TV na kwenye mafriji. Kwa mwaka mmoja unalazimika mtu ulipe kiasi cha shilingi 115,200.
Kama wenzetu wa TANESCO wanalipa uniti shilingi 100, na sisi tubaki pale pale kwenye shilingi 100. Kwa hiyo kama serikali imebaki kwenye uniti ya 100, basi na hawa nao nasema maoni yetu kwamba wabaki kule kule kwenye 100, ili kuwe na mfumo wa kulipa wa wazi.
Naye msimamizi wa Husky Power System pamoja na kaimu mkurugenzi wa EWURA Michael Mshingwa wakaeleza hatua iliyofikia katika upangaji huo wa bei.
Kwa tunaomba tuweze kupata bei elekezi ambayo itafanya wateja waweze kupata umeme kwa wakati, lakini pia hata vifaa vinapoisha basi kuwe na ile faida ambayo ya kuweza kununua vifaa ambavyo vimeisha, ili kusudi umeme usiwe pia unakatika katika.
Watoa huduma hawa wanatakiwa wapate idhini ya EWURA kwenye bei ambazo wameomba. Lakini kabla ya EWURA kutangaza bei, inatakiwa ipate maoni ya kutoka kwa wadau pamoja na wananchi. Kwa hiyo tunakusanya haya maoni na tunafanyia kazi na hatimaye tunatangaza bei ya umeme ya hii kampuni ya Husky Power System Limited watakayowauzia wananchi.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Na mtazamaji, na sasa tuangalie habari za kimataifa. Mahakama nchini Iraki imesimamisha shughuli zake baada ya wafuasi wa kiongozi wa kidini mwenye ushawishi mkubwa Muqtada al-Sadr kuongeza shinikizo lake kutaka kuvunjwa kwa bunge. Katika siku za hivi karibuni, kiongozi huyo amesababisha uwepo wa hali ya wasiwasi kwa kuamuru maelfu ya wafuasi kuvamia na kudhibiti bunge na hivyo kuzuia uundwaji wa serikali takribani miezi 10 tangu kufanyika kwa uchaguzi. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi amesema amekatisha ziara yake nchini Misri ili aweze kushughulikia mgogoro huo. Amezitaka pande zote kuwa tulivu na kurejea wito wake wa mazungumzo ya kitaifa. Na mtazamaji, na sasa ni habari za michezo na burudani, ambapo leo tunajikita barani Ulaya kutazama tetesi za usajili wa uhamisho wa wanasoka. Hivyo basi tujiunge na mwanamichezo wetu katika habari hii.
Wakati siku ya kufungwa kwa dirisha la usajili wa wanasoka barani Ulaya ikiwadia, timu za ligi mbalimbali zimeendelea kujiimarisha kwa kusajili wachezaji ili kuziba mapungufu yaliyoonekana tangu kuanza kwa msimu mpya. Miongoni mwa timu hizo ni Everton ambao wameiomba klabu ya Chelsea kutoa wachezaji wake wawili iwapo watataka kumnunua nyota chipukizi wa timu hiyo Anthony Gordon anayecheza nafasi ya winga. Iwapo Chelsea wataafiki kumnunua Anthony, basi watalazimika kuwaachia kwa mkopo wachezaji wake wawili, Conor Gallagher anayecheza nafasi ya kiungo ambaye ni kutoka nchini Uingereza au Armando Broja wa Albania anayecheza nafasi ya ushambuliaji. Beki wa kimataifa wa Ivory Coast Eric Bailly leo amesafiri kwenda nchini Ufaransa kwa ajili ya kufanya vipimo vya afya ili kukamilisha dili la uhamisho wake kutoka Manchester United kwenda Olympique Marseille ya nchini Ufaransa. Naye mkurugenzi wa soka wa klabu ya Bayern Munich amethibitisha kuwa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo imekataa mpango wa kumsajili nyota wa kimataifa wa Ureno Cristiano Ronaldo anayecheza Manchester United kwa sasa. Lakini habari kutoka nchini Italia zinaeleza kuwa pasi na kutarajia, miamba miwili ya taifa hilo AS Roma na Inter Milan imejikuta katika kinyang'anyiro cha kumwania nyota chipukizi wa timu ya Chelsea Trevoh Chalobah anayecheza nafasi ya ulinzi. Ezekiel Mwambopo, Channel 10 Michezo.
Na mtazamaji, mpaka hapo tumefika tamati katika taarifa ya habari ya mchana wa leo. Tukumbuke zoezi la sensa ya watu na makazi bado linaendelea, hivyo tuunge mkono serikali yetu Kwa kuendelea kujipanga na kujitoa katika uandikishwaji wa sensa ya watu na makazi kama tulivyoamriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka wakati mwingine, kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi ni Margaret Itala, kwa heri.